Thank you. Sasa hapa kuna kijana mjumbe wa Nyali, most likely the incoming governor wa Mombasa, kijana Mheshimiwa Jicho Pevu.
Haya, Kibwezi hoye! Kibwezi hoye! Mwesiata Mwaseo niye neta Mohamed Ali kwito ni Mombasa bandu beta Nyali ni mwese Nyali akiangai ndiye teleka. Sasa mimi nimekuja hapa Kibwezi kwa sababu tunataka kukomboa hii Kenya yetu, na tumesema tutembee Kenya nzima, tushikane ili tuweze kuangusha hawa mabepari na tuweze kukomboa Kenya, maisha ya mwananchi wa kawaida iwe sawa. Jana tulikuwa sehemu zingine na tumezunguka kila kona tukizungumza na watu wa jamii ya Wakamba. Leo tunakuja kuambia nyinyi watu wa hapa, munataka tusaidie Kalonzo Musyoka ama hamutaki? Munataka, nauliza tena, munataka tusaidie Kalonzo Musyoka ama hamutaki? Wangapi wanataka tumsaidie? Sasa swali yangu ni hii, tutasaidiaje Kalonzo Musyoka na nyinyi Wakamba mmegoma kuchukua kura? Ati nini? Ati nini? Sisikii. Muko kadi, mumechukua kura, tukimbize wale majamaa. Haya, hiyo nimekubaliana na nyinyi. Ya pili, mkichukua hiyo kura haitatusaidia kama tuko na wasaliti ndani yetu. Si namna hiyo? Si mnaona kule mlima, si wamefagia wasaliti? Hapa Ukambani shida yenu ni nini? Mmeshindwa kupigana na wasaliti. Mimi nauliza, kiongozi wa Wakamba Kenya hii ni nani? Atia nani? Nani? Kalonzo nani? Ati? Basi kama ni Kalonzo ndio msemaji na mkubwa wa Wakamba wote Kenya hii, kwa nini Mutuse anakaa katikati yenu anaharibu maneno? Ati? Kalonzo Musyoka alipigia Mutuse akamwambia hapana, usiende kuumiza kazini yetu, na akaumiza kazini. Kwa nini nyinyi mnakubali kuishi na wasaliti ndani yenu? Mutuse aende asiende? Mutuse aende asiende? Halo, nitoboe nisitoboe? Ukiona Jicho Pevu hapa, ujue kuku kashachinjwa, manyoya imetolewa. Si namna hiyo? Na mimi nimeambia Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na viongozi wengine akina JB Muturi na Eugene waruke juu, waende kushoto, waende kulia, warudi chini, hawawezi iba hii kura kama Jicho Pevu wako. Si namna hiyo? Na nyinyi hapa Kibwezi nasikia vijana waliuawa ni wangapi? Gen Z waliuawa ni wangapi? Hiyo damu ya hao watoto tunataka kuwahakikishia tukirudi uongozini tutahakikisha kwamba wale wote waliofanya hao madhambi tutaweza kupambana nao. Na mimi nataka niende na salamu zenyu kule Mombasa Pwani, niwaambie kwamba watu wa Kibwezi wanasema nini? Wanasema nini? Harambee! Harambee! Ya mwisho, niko na ujumbe kwa wale watu wanasema wanataka power. Umesikia wanasema wanataka power? Ati wanataka nini? Wanataka nini? Nataka kuwaambia hiyo karata mulichezea Raila Odinga, munataka sasa kucheza na Oburu, na sisi tunajua candidate wenyu ni Gladys Wanga. Munataka kuweka Oburu hapo mumuhangaishe, alafu mupatie huo mama wa karata. Hiyo power nyinyi munataka, hiyo power iko na hawa wananchi, na hawa wananchi wanasema ni? Wanasema ni? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Sasa nitaonyesheni kijana mwingine ambaye haogopi, hata anaandika mashairi, anaandika school pay.
Mpaka Ruto akisikia anavunga shule. Hapa deputy party leader wa chama cha DCP, Senator Malala.